Safi. Sasa nataka tuzungumze vitu vingine tulivyosema. Watu 15 ambao ni hatari sana kuingia nao katika mahusiano.
Watu 15 ambao ni hatari kuingia nao katika mahusiano.
Hao ukiingia nao ni stress.
Hmm?
Ni stress kabisa.
Okay.
Na haya magrupu, na kama nilivyosema leo, hamna kuogopa comment.
Ah, nani anaogopa comments siku hizi?
Sasa tutalopoka. Na uzuri ninaye mshereheshaji mzuri hapa.
Eh, number one.
Tajua utanishereheshea vizuri.
Aha,
Namba 1 ni mtu asiye na dira na maisha.
kabisa.
Anasema mtu huyo hana mwelekeo wala malengo yoyote thabiti.
Mm.
Haelewi anachotaka, anazunguka kama upepo. Ukiwa naye huyo mtu kwenye mahusiano, badala ya kukuongezea nguvu ya kufanikisha, yeye anavuta chini na kurudisha nyuma kila wakati, kila siku.
Anakunyonya.
Yaani huyu mtu ni mtu ambaye hakupi unafuu.
Motivation. Hmm?
Nimesema leo na mshereheshaji, kwa hiyo na mjumbe uwawe.
Mm.
Namba 2.
Kabisa, tena mjumbe wa kamati kuu ya mahusiano Tanzania.
Umeona?
Eh.
Namba 2 ni mtu mwenye hofu ya maisha. Huyu ni mtu ambaye anakuona kila kitu haiwezekani.
Mm.
Sijui kama utajenga, haiwezekani. Sijui, yaani yeye ni neno lake tu, haiwezekani.
Au wao wanafanya mchezo nini? Unafikiri kujenga rahisi?
Eti unajisikia rahisi?
Kama wao umeweza, nani anashindwa?
Mimi nitaishia hapa hapa. Huyo ni mwanamume ambaye tunasema ana gundu tayari.
Mm, a loser.
Akisikia ndoto zako atakukatisha tamaa badala ya kukuunga mkono, na ukiwa naye utaanza kuamini kuwa sidhani kama tunaweza tukafika.
Mm.
Mimi naye hatufiki popote.
Mm.
Kwanza wewe umenizidi vingi hivyo.
Mm.
Anaanza kukuogopa ukiwa
Hawezi kudare.
ujue huyo mtu hafai katika maisha na ni hatari sana.
Very dangerous.
Mtu wa tatu ni mtu asiyeamini katika Mungu au maadili ya kimungu.
Mm. Mtu asiyekuwa na imani.
Ukiwa una misingi ya kiroho na uamini kwamba hatima yako inamwelekea Mungu na unahisi kana kwamba wewe mwenyewe unaweza kaishi bila mtu, ujue hapo utaingia kwenye wakati mbaya. Kwa sababu anasema
Mtu asiyekuwa na hofu ina maana na Mungu au kuamini kabisa. Okay.
kwa sababu unapoingia katika mahusiano na mtu wa namna hiyo, atakuvuta nje ya kusudi lako na atakufanya upoteze maadili.
Mm. Mm. Utoke kwenye mstari.
Yaani, ulikuwa unaomba, unaenda kuswala na nini, anakuvuruga kabisa. Hao watu ni wabaya sana katika maisha.
Mm.
Na mtu mwingine tunasema ni mtu anayeishi kwa kujifurahisha peke yake, ni pleasure seeker.
Okay. Na vile vile ni mbinafsi.
Hilo pleasure seeker. Kumbe unajua huyu anatafuta starehe tu, anapenda anasa, pombe, starehe za usiku, maisha yasiyokuwa na mpangilio.
Mm.
Hataki kujenga kitu cha maana na kuingia, na unapoingia naye tu katika mahusiano atakuvuta kwenye mwelekeo ambao si sahihi.
Na hata mkidiscuss mambo ya maana yanaleta stori za ajabu.
Hilo nalo.
Wapo tunaishi nao mtaani.
Hapa nina kungwi, leo nina kungwi. Kwa hiyo hapa mimi natoa maelezo, wewe unashindilia.
Eh, kweli. Eh.
Kwa sababu ukiangalia mtu huyu pleasure seeker ni watu ambao yeye anawaza vitu vya kijinga sana.
Mm.
Wakati unawaza viwanja, unawaza vitu vingine, yeye anawaza akwambia okay, tufanye kitu fulani. Yaani mpaka unamdharau, unasema huyu kweli ni mwanaume kweli?
Mm.
Yaani anakifikiria hiki badala ya kufanya hiki.
Namjua mmoja huyo anakodi gari, anapiga nalo picha, anashoot video, anakodi for show off.
Hilo nalo neno.
Nilimwambia wewe unakwenda kubaya mdogo wangu. Na wako wengi tu wa design hiyo, yaani mtu ambaye gari sio lake analikodi. Just because anataka kuaminisha watu anaendelea kimaisha, kati in real life anaumia.
Hilo nalo.
Kwa watu wengine wanaamini lile gari lake, kumbe ni gari la kukodi. Sasa unajua vitu vya kukodi wenyewe wenye mali huwa wanaongea. Let's say ukichelewa kurudisha wanaongea. Kwa hiyo I personally told my little brother, na wajua wengi wengi, lakini even my little brother kuna siku alikwenda kukodi gari, nikamwambia what's the point of you kukodi? Why not ukazihesabu hela zako ukazisave kununua gari yako mwenyewe? Kwa sababu risk ya kukodi, what if itaharibika?
What if litapata ajali mbaya and you're not gonna afford paying for it? Usijikweze, usijitie maisha ambayo si yako. Ishi kwenye maisha yako. Sitaki kushindana na kina Diva, tuna hela.
You're not point. Hiyo point.
Mi nilimwambia black and white, like I got the cash, bro. Yeah, na hustle. Sitaki kushindana na mtu kama mimi ambaye nina mahela. Wewe ndugu yangu hapo.
Hiyo nao neno.
Kwa hiyo wanaume kama unavyowazungumzia nimekuelewa vizuri, tuko nao mitaani.
Hilo nalo. Shughuli leo. Haya, mtu wa tano ni mtu mwenye wivu kupindukia.
Mwanaume mwenye hivi kupindukia
Mwanamume mwenye wivu kupindukia. Unajua unamwona mwanaume yaani mpaka anataka kufa kisa mapenzi.
kisa mapenzi. Usipopokea simu anawaza hivyo, usipojibu message anachanganyikiwa.
Hilo nalo anachanganyikiwa, pressure. Watu wanakuambia jamani, wivu ni pin code ya mwanamke.
Sema wanakuwaga wanavutia wanaume wa hivyo. Lakini pia narcissist au watu wenye narcissistic behavior wana wivu kupindukia wanasema. Maana wivu kupindukia ni changamoto ya afya ya akili ukisoma.
Hilo nalo, hilo nalo.
Ni part of mental health issues. Chochote kinachopindukia inaingia kwenye mental health awareness issue, yeah.
Kina matatizo. Yeah, sure. Sana. Na ukiangalia anasema wivu uliopitiliza ni kizuizi cha mtu anayetaka kufanikisha hatima yake. Huwezi ukafanikisha ukiwa na hiyo tabia ya wivu.
Okay.
Unakizuia kitu kisitoke. Kwa mfano, wewe unamuona dada, unamuona kama diva, tena ulivyopendeza na suti namna hii. Mtu anachanganyikiwa, yani baby yuko wapi? Anafanya nini? Anaongea na nani? Anakula nini? Wewe njoo hapa. Sio ile pressure tupu, maskini mkumbe ulikuwa unapiga story tuna kina Sylvester.
Mi ukiniletea hizo nakuacha. Mchana kweupe. Unanijua vizuri dokta nilivyokuwa master.
Hilo nao neno.
Mi kumwambia mtu sitaki kuwa na wewe ni swala la dakika 2.
Aha.
Lavidavi.